Breeze kutokea nchini Marekani, nikiwa na maana Chris Brown, kama ambavyo mshikaji amekusanua hapo awali kwamba mshikaji aliamua zake kutokea kwenye IG story yake na kuamua kufunguka juu ya hisia zake ambazo alikuwa amezibeba moyoni mwake kuhusiana na hiki ambacho watu wanaomsupport mziki wake wakiwa wanakifanya. Mshikaji kama ambavyo unajua kwamba alikuwa na challenge yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Residual Challenge ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiifanya globally, worldwide, wamekuwa wakisupport kujua juu ya kile ambacho alikuwa amekifanya, kitu ambacho kimepelekea mshikaji akaenda zake kwenye Insta story yake na kuweza kuzungumza juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Mimi nataka nikunukulia haya maneno ambayo mshikaji Chris Brown aliweza kuyanukuu kule kwenye Insta story yake.
Yeah.
Alisema kwamba "I just want to take this time to show my thanks and love for everyone who is doing this Residual Challenge. I'm glad it's giving people the opportunity to be seen and heard. Real R&B isn't dead and I thank you for showing me that. And I see all of you in my comments asking about the tour. They are coming." Au si bwana? Ni kitu gani ambacho mshikaji anakimaanisha kwamba kwanza anawashukuru washikaji wote ambao wamekuwa wakishow love kwenye kufanya hiyo challenge ambayo inakwenda kwa jina la Residual Challenge, ambayo ni kama wanamsupport, alafu akiwakumbusha kwamba R&B nchini Marekani bado haijafa and this time around anakuja kivingine kuhakikisha kwamba wewe hapo kuhakikisha kwamba ule mziki wa R&B unakuwa katika level ambayo inakuwa ni to the maximum, kwa sababu unajua wasanii wa R&B kuna namna kama wametulia sana.
Yeah. Yeah, true.
Rapping, hip hop imekuwa ndo kama mziki ambao unatawala sana nchini Marekani, au sio?
Sana sana.
Kwa hiyo mshikaji anakuja kivingine, lakini pia amekuja kuwajibu wale washikaji ambao walikuwa wanaulizia kwamba bwana, mbona sasa hatusikii tena matua yako mzee wangu, hatusikii.
Yeah.
Kama unakumbuka show ya mwisho mshikaji alifanya kule, show ambayo alifanya kule nchini South Africa ambao alijaza almost watu kuanzia ilikuwa 90,000 mpaka 100,000 hapo katika nchi ya South Africa, mambo alikuwa ni unyamwezi. Sasa washikaji wanaulizia kuhusiana na tour ambao mshikaji labda anaweza kaja nao, na amewa promise kwamba bwana, tour is coming, au sio bwana? Ndo hicho ambacho Chris Brown ameamua kufunguka kuwashukuru pia, lakini kuwa promise kwamba tour is coming, na kikubwa zaidi ni kwamba mziki wa R&B haujafa.